Jina langu naitwa Rich Dillon, ni memba mmoja wa clubs ambazo zimeungana katika shughuli hii ya kuwarehemu marehemu marafiki zetu. Shughuli hii tumeianza rasmi mwaka 92 ambao tulikuwa na waasisi ambao tayari wenyewe wameshatangulia kama kina Sesco Mtilo na wengine wengi. Klabu shiriki ambazo zimekuwa zinashirikiana kipindi hicho cha Bonanza ilikuwa ni Tazara Club, Hunters, Singa Singa, Sigara, Masai, Breakpoint, Checkpoint, Rose Garden na nyingine nyingi. Tumeanza utaratibu huu baada ya kuacha kucheza mipira na Bonanza, tukaamua tuanze kuombeana dua kwa sababu tushakuwa watu wazima. Na hii ni shughuli ambayo tunaifanya kila mwaka. Hapa katikati tulisimama tu miaka miwili kwa sababu ya COVID.
Kwa nini mnaamua kufanya kitu kama hicho?
Nafikiri lengo kubwa lilikuwa ni kuendeleza kudumisha ule umoja ambao tulianzisha wakati tunacheza mipira ya Bonanza. Ndio nafikiri lengo kubwa. Sasa tuweze kucheza mipira tena, basi tunawaombea dua ndugu zetu. Na hii tunaifanya kila mwaka mwisho wa mwaka mwezi wa 11 au 12.
Malengo kuelekea miaka ijayo ni nini? Labda
Ni kitu ambacho tunataka kuikuza iendelee kwa kila mwaka, ni tukio la kila mwaka. Na hivi tunataka kufanya usajili rasmi ili itambulike kitaifa.
Hii Bonanza ilianzishwa mwaka 1997, yani Sunday Soccer Bonanza. Sunday Soccer Bonanza, timu za watu wazima ambao wengi wamestaafu kazi, wamestaafu michezo nini, wakawa wanakutana kila Jumapili hapa asubuhi kucheza. Wakishacheza baadaye kunakuwa na mziki hapa tuliposimama hapa, kunakuwa na bendi wanaburudika, kunakuwa na twanga pepeta na vitu kama hivyo, lakini lengo ni ile ile la kukusanya wanamuziki, wana michezo kutoka vitongoji mbalimbali vya Dar es Salaam. Kulikuwa na checkpoint, acha break point, kulikuwa na checkpoint pale Sinza, kulikuwa na break point Kijitonyama, kulikuwa na Tazara, kulikuwa na kwa Okta ubalozi wa Ufaransa, Chang'ombe, yani wale watu wanaoishi sehemu zile waliocheza mpira zamani wanajikusanya, wanaunda timu, wanakuja kufanya mashindano hapa. Sasa ile imekwenda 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 imekwenda, na aliyefungua hii mashindano alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Jakaya, Dr. Jakaya, wakati huo akiwa waziri mwaka 97, akiwa waziri wa mambo ya nje, ndio alizindua michezo ya Sunday Soccer Bonanza. Baada ya miaka kupita mpaka 2015 likatoka wazo likatoka kwamba kwa nini tusiwe, maana muda kama miaka 6 watu wengi wameondoka, kwa nini tusifanye siku kwa kuwakumbuka waliotutoka? Kwa hiyo mwaka 2015 siku ya Mapinduzi tarehe 12 Januari ndio ikafanyika hii nani ya kwanza. Kwa hiyo kila mwaka wakawa wanafanya, imekuja kusimama miaka miwili iliyopita kutokana na COVID. Sasa hivi ni mwendelezo. Kwa hiyo majina yote unayoona hapa, hawa wote walikuwa ni memba wetu. Wote walikuwa ni memba wa vilabu mbalimbali, sio wa klabu moja. Vilabu veterans wa Tabata, Chang'ombe, wapi wapi, ndio asili ya hii.
Na mbali na mlivyoanzisha umoja wenu, mlivyoanzisha namna ya kuwakumbuka kila mwaka, mmeona kuna faida gani tangu mmeanzisha hii?
Faida ni kubwa sana. Mojawapo kwamba kukutana, pili kudumisha undugu. Watanzania tuko busy sana na siasa na mambo ya serious serious. Kusocialize sio mnahitaji kwa Kiswahili, kusocialize au kunetwork hamna. Lazima ku network ni kujamiana kama sisi. Ingawa watu wanaitafsiri vingine. Huo muda tulikuwa hatuna. Sasa hivi tunao. Kama hapa ukiangalia hapa naona watu wengi, wengine sijakutana nao miaka 10. Lakini kubwa zaidi kudumisha umoja wa Kitanzania tulionao katika nyanja za michezo.
Na nini matarajio yenu labda kwa ajili ya kuongeza
Matarajio yetu ya mbele kabisa, tunataka kufanya hiyo ya kitaifa. Lakini kitaifa isiyo kisiasa. Hii ni kwa jamii. Hii tunafanya watu, hamna mtu mwenye vyeo wala nini, ni watu sisi wa kawaida tukumbukane. Marafiki wa kutoka sehemu yetu tunakaa tunakumbukana. Isiwe ile makumbusho ni ya kwa ajili ya kitaifa, hapana. Kwa hiyo matarajio yetu hii itakuwa ya kitaifa, lakini kwa watu wa sisi wa kawaida, sio ile. Ndio matarajio makubwa ya kwetu. Tunabadilishana mawazo, wengine hawajakutana miaka 10. Kwa ujumla ndio hivyo. Ndio maana kuna wenzetu pamoja na hii Leaders Club ambayo tupo, mlikuwa hamjui. Leaders Club, Mwalimu Nyerere aliwatafutia hii klabu viongozi wa serikali Ili kwamba jioni baada ya kazi ngumu wakutane kwa michezo na mazungumzo, na ndio maana ya Leaders Club ama klabu ya Gymkhana, ndio maana yake. Kwa hiyo Leaders sio kwamba kuja kucheza twanga pepeta peke yake au nini, lakini pia ni kuleta ule umoja. Kwa hiyo katika hii bonanza letu sisi hili, kama walivyosema watangulizi, ni kwamba tulikuwa na timu za veterans za vitongoji mbalimbali, Temeke, Chang'ombe, Sinza, hapa Tazara. Sasa kulikuwa na veteran ambao wanafanya mashindano. Baada ya muda, ilianza mwaka 97. Baada ya muda mwaka 2015 wakaanzisha kwamba jamani, wenzetu waliotutoka tu tuwakumbuke, lakini pia katika kudumisha ile watu katika hizo vilabu wanakuja wanakutana nao. Kwa hiyo faida ya michezo ni kubwa sana. Sijui vijana kama mnafanya hivyo, siwaoni sana kwenye michezo aidha kuripoti, lakini mimi nadhani na nyinyi mnahitaji muwe na vilabu kama hivi.
Naitwa Husna Tandika, ni mtoto wa marehemu Profesa Tandika. Mimi ni miongoni wa mwalikwa tuliokuja kuhudhuria hii sherehe. Kiukweli ni shughuli nzuri sana sana sana. Tunawashukuru wale wote waliojumuika kwenye kuiandaa, kuwakumbuka marehemu wote. Mimi sijaja tu kwa ajili ya babangu, lakini hapa nimeona kwenye listi kuna wengi ambao nawajua, ni baba zangu, na uzuri wa hii event nimeweza hata kukutana na wenzangu ambao ndio watoto pia wa marehemu. Kwa hiyo tukaongea pia, ambapo tungewish kwamba hili zoezi lisiendelee tu kwa upande wa baba zetu, lakini na sisi pia vijana tukiwa watoto wa marehemu tuendelee kushikamana kama walivyoshikamana baba zetu, kusaidiana na pia kuandaa events za aina hii. Mimi nawashukuru sana na I hope tutaweza kuendelea kujumuika katika events kama hizi kwa miaka ijayo.
Kwa ujumla, kusema kweli, it's a family, na tunaomba tuendelee hivi. Na jambo kubwa walilosema mashehe yetu kwamba tutafanya mambo yetu yote, lakini mwisho wa yote tutakufa, na kama tutakufa lazima waliobaki tuendelee kuwaombea wenzetu walioko, ili na sisi tukifika huko tuliowaacha waendelee kutuombea. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 mashehe wetu waliokubali mwaliko wetu wa kuja kuhudhuria jambo hili. Niwashukuru zaidi Jeff na Rich pamoja na wale waliokuwa wanafanya kazi nao. Kusema kweli wamefanya kazi nzuri sana ambayo imeendelea kutuunganisha. Mmeitumia nafasi hii kuja kujumuika kuwaombea ndugu zetu. Mmefanya jambo kubwa. Shehe na padre wamelisema kwamba ni muhimu sana. Kwa hiyo hakuna njia nyingine yoyote sisi tunaweza kuwakumbuka kama kuwaombea dua ndugu zetu. Mungu awaweke mahala pema na akubali dua zetu zilizoongozwa na viongozi wetu wa kidini.